Ehe, vipi bwana, za toka ile jana unaendeleaje bwana?
Sawa. Mwenyezi Mungu anaweza. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, najisikia vizuri sasa.
Ndio, sawa.
Yaani ile depression kifuani, ile nilipokuwa nabanwa kifua, nilipokuwa naumia upande wa kulia, sasa nasikia kama kifua kiko empty, yani na nguvu kwa kweli.
Mm, sawa. Mm. Na kwa mtu ambaye pengine unajua watu wanatufuatilia na watu wengi wanajua kwamba inawezekana si kweli ama na nini ama baadhi tu ya magonjwa, labda watu wangependa kujua kwamba tatizo hasa lilokuwa nakusumbua ilikuwa ni nini?
Mm. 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 Kwa kweli tatizo ambalo linanisumbua ni tatizo la homa ya ini. Ni ugonjwa ambao unashambulia ini na kwa lugha ya kigeni inaitwa hepatitis B.
Mm. Mm.
Nilipata ugonjwa huu kama nilivyosema mwanzo,
Mm.
niligundua kwamba nina ugonjwa huu 2018.
Mm.
Sasa nikaendelea, sikupata dawa. Dawa yenyewe ni inasemekana kwamba hamna dawa, ni inabidi utumie dawa za kupunguza nguvu yani ya wale virus kuwafubaisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kiukweli sikutumia dawa zile.
Ndio.
Sasa ugonjwa huu ukazidi kuwa unaniumiza, sema tu ndio hivyo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kaniongoza pia kupitia hata baba yangu kanipa mwongozo mzuri, kanisaidia mpaka nimekutana na wewe dokta.
Na sisi ulitujua vipi yani?
Asante sana. Mimi kwa mara kwanza nilikusikia kwenye redio, kipindi cha redio cha Sibuka FM, ilikuwa ni jioni natoka kazini.
Mm. Sawa.
Sasa nilipokisikia kipindi kile nilikusikia, ingawa sikukusikia vizuri, ikabidi nikifuatilie kiundani zaidi.
Mm. Sawa.
Sasa ndipo ukataja namba zako za simu na unakotokea, ukasema kwamba unatokea Kinyerezi, Nyerezi stendi na Maajabu18.
Sawa. Sawa.
Nilikuja kiukweli nikakutafuta, nikakupata, kama unakumbuka, nilikuwa ni mwezi huo huo wa 11 mwaka 2019.
Mm. Nakumbuka.
Nimekuja hapa nikakuona, ukasema kwamba ni tatizo ambalo kwa Mwenyezi Mungu tatizo lote linawezekana. Sasa kwa nini hilo lisiwezekane? Ndio nilikuwa najiuliza, kweli inawezekana? Mbona dunia yote inasema kwamba haiwezekani? Dokta mwenyewe aliniambia kwamba kuna dawa tu za kufubaisha.
Mm.
Sasa inakuwaje tena mtu mmoja tu ndo anakuja kuniambia? Lakini kwa kuwa umenipa hope,
Mm.
nilifurahi sana.
Sawa.
Yaani ulinipa hope sana kwa kweli.
Sawa. Sisi bwana kwa kifupi, na wale ambao pengine wanatufuatilia kwenye akaunti yetu
Mm. Mm.
ni kwamba sisi hatuna dawa kama wanavyodai hospitali.
Mm. Mm.
Ugonjwa huo na magonjwa mengine hayana dawa special, na sisi hatuna dawa, sisi tuna maji, lakini yale maji ukinywa tu, maana yake lazima uone hayo ambayo bwana nani hapa anayoyaona saizi.
Mm. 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 Emmanuel, Emmanuel. Mm.
Kwa hiyo sasa, labda kwa watu ambao pengine
Mm.
na wao wana changamoto kama za kwako.
Ah.
Unajua watu wengi sana wana elimu ya kutokuwepo dawa, na dawa kweli hazipo, lakini hawana elimu ya uwepo wa Mungu.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani changamoto ni hiyo kwamba watu ile power ya Mungu hawana elimu nayo.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo inafikia hatua wanakata tamaa, sijui una lipi la kuwaeleza.
Ni kweli kwamba dunia ya sasa kuna wengi wanakuwa wanatumia jina la Mwenyezi Mungu vibaya kwa maslahi yao. Afu pia wakati mwingine hata hospitali wanakupa kwamba wameaminisha kwamba hamna dawa. Ni kweli, hasa hasa magonjwa ya virus haya unakuta yanasumbua sana kupata dawa, inajulikana hiyo.
Mm.
Lakini hapa hatuzungumzii dawa, tunazungumzia uwezo wa Mwenyezi Mungu. Cha kwanza, wewe ukiwa una tatizo lolote, hata kama ni malaria, cha kwanza muamini Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu hawezi kushuka mwenyewe ndo aje akusaidie, bali anatumia sisi wanadamu ambao ametuagiza kuja kuishi hapa duniani.
Kwa hiyo hata kama anakusaidia, anakusaidia kupitia kwa njia fulani, aidha ni ya mwanadamu au hata miujiza mingine.
Mm.
Sasa mimi kwangu mimi amenisaidia kupitia kwa Musa. Musa Maajabu 18, na kushukuru sana.
Asante sana.
Kwa hiyo nawaita, natoa wito kwa yeyote yule, sio tu mwenye homa ya ini kama mimi, hata magonjwa mengine sugu, hata vidonda vya tumbo, napo naona vinatesa sana watu.
Mm.
Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana, inawezekana sana.
Hamna shida. Sisi bwana tunashukuru kwa sababu unachokisema unakuja kusaidia wengine, kwa sababu unajua kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wenye changamoto za homa ya ini
Oh. Mm. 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 Mm.
wanaenda hadi kukata tamaa.
Ni kweli.
Ni kwa sababu ya aina ya ugonjwa ulivyo, na kama unavyosema kwamba virus ni kitu tofauti sawa na bakteria.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hivi ni vitu viwili tofauti, na kwa hili sisi kwanza tunashukuru kwa sababu kile tulichokuhudumia kikatoa matokeo hayo, lakini sio kwako tu, hata kwa watu wengine.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Si tunasema mtu aje, na mtu yoyote mwenye maumivu yoyote aje.
Mm. Ni kweli. Mm.
Naamini siku ya kwanza tu yeye mwenyewe ataenda kuhadisia na ndugu zake.
Hata mimi nitakuwa shuhuda wa kweli. Yeyote yule, hata nikisikia tu, hata mtu kama simjui, yeyote mwenye shida tamwelekeza.
Haina shida, karibu sana bwana.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya, asante.